Hujambo na karibu mtazamaji wa Trim Media. Langu jina naitwa Musa Shangani ambaye nimekuandalia makala yako pendwa inayohusu zao la korosho. Korosho ni miongoni mwa mazao ya biashara ambalo chimbuko lake ni Ureno. Mnamo karne ya 19 korosho ndipo ilipofika Afrika katika nchi ya Msumbiji na baadaye ikafika Kenya na Tanzania. Hivyo Tanzania zao la korosho linastawi pande yote ya bahari ya Hindi kama vile Mtwara mpaka Tanga. Pia ipo mikoa mingine ambayo zao la korosho linastawi vizuri kama vile Tabora, Singida, Dodoma, Rukwa na Songwe. Zao la korosho hulimwa kama mazao mengine na hustawi vizuri maeneo yenye mvua mililita 840 hadi 1250. Pia hukua vizuri maeneo ya mita 0 hadi 500 kutoka usawa wa bahari. Korosho hukua vizuri ukitumia mbolea za samadi na za viwandani. Mikorosho haihitaji maji kila siku kwani ukuaji wake hautakuwa mzuri. Kipindi cha kiangazi umwagiliaji mzuri ni lita 10 kwa kila wiki. Pia unashauriwa kuzungushia majani kwenye shimo ulilopanda mkorosho ili kuweza kutunza unyevunyevu. Tukija kwenye upande wa maandalizi wa zao la korosho, unaambiwa kuwa korosho ni zao kama mazao mengine, hivyo shamba linatakiwa kusafishwa na kusawazisha kwa kutifuliwa vizuri kwa ajili ya kupanda korosho. Ni vizuri mashimo utakayochimba unaweza ukaweka mbolea ya ng'ombe ukachanganya na mchanga kidogo ili kuongeza rutuba kwenye ardhi. Ukiangalia kwenye upande wa kupanda zao hili, ni muhimu kuchagua mbegu bora kwa sababu mbegu utakayoipanda ndiyo itaonyesha kwa kiasi gani utavuna. Baada ya kununua mbegu, unachukua maji na chumvi gramu 100, unaweka kwenye lita 5, unakoroga vizuri na unachukua mbegu zako unaweka kwenye maji hayo, zile zitakazozama ndiyo zenye uwezekano mkubwa wa kuota. Hivyo basi, kitaalamu unashauriwa kuwa ekari moja inatakiwa kupandwa miche 25 hadi 27, urefu mita 12, upana mita 12 kwa mbegu za kienyeji. Lakini kwa mbegu za kisasa mche mmoja unakaa hadi mita 100 na mkorosho uliostawi vizuri unatoa kuanzia kilogramu 20 hadi 30. Lakini pia mikorosho ya kubebesha inaweza kutoa korosho kuanzia miaka 2 hadi 3. Unashauriwa kutoa maua mkorosho wa mwaka mmoja ili uendelee kuwa na nguvu na kujigawa zaidi. Kuna aina mbalimbali za upandaji wa mbegu. Njia ya kwanza ni kupanda moja kwa moja, ambapo unashauriwa kupanda mbegu tatu na baada ya miezi 3 ng'oa mimea mingine na bakiza mmoja wenye afya na muonekano mzuri. Aina ya pili ni njia ya kitalu. Hii ni njia nzuri kwa sababu unachagua mmea uliostawi na ulio na muonekano mzuri. Unatakiwa kuhamisha miche ikiwa na umri wa wiki 6 na kupunguza majani urefu wa sentimita 60 hadi 90 kutoka kwenye ardhi. Pia ondoa majani yaliyoanza kuharibika au kuliwa na wadudu. Kuna wadudu na magonjwa mbalimbali yanasumbua zao la korosho, na magonjwa hayo ni kama vile black no na powder mildew. Vile vile kuna wadudu mbalimbali ambao wanashambulia zao hili kama vile cashew muda, cashew weevil na cashew bug. Ili kuweza kuwazuia wadudu na magonjwa hayo, palilia mapema shamba lako, tumia mbinu ya kuchanganya mazao, na kwa mkorosho unaweza kuchanganya na pamba pamoja na maharagwe au kutumia viuatilifu na madawa yanayotolewa na wataalamu kwa ajili ya uzalishaji zaidi. Makala hii imeandaliwa na Musa Shangani na kusoma kwako na mimi Musa Shangani. Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao ya korosho. Langu jina naitwa Musa Shangani. Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, unapatikana kama Musa Shangani. Naam, asante hadi wakati mwingine.